Mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kwa kupitia chaneli hii ya DrMtitu au Doctor Mbewa. Leo ni kwenye mwendelezo wa masomo ya tiba asilia katika chaneli yetu pendwa kabisa ambayo huwa naelezea dawa za asili, ambayo huwa naelezea miti mbalimbali na kazi zake na matumizi yake. Basi leo ni mwendelezo mwingine tena. Mwenyezi Mungu ametupa uhai na tumeweza kufika siku ya leo. Basi naomba utege sikio na kusikiliza somo hili. Picha hii unayoiona hapa, hiyo ni dawa inayoitwa mfunguo. Hiyo ni dawa inayoitwa mfunguo. Dawa hii kama unavyoona najieleza, mfunguo kazi yake kwenda kufungua. Inakwenda kufungua zile nyota ambazo zimefungwa, inakwenda kufungua yale mambo ambayo yamefungwa fungwa. Kuna mafuta ambayo niliwahi kueleza hapa yanaitwa mfunguo. Basi hii ni dawa ya unga. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kombo, ukichukua mafuta inabidi uchukue na dawa hii ya unga, kwa sababu mafuta utapaka, lakini pia hii dawa ya unga utakuwa unakoga kila siku asubuhi na usiku kwa ajili ya kwenda kufungua riziki zako, kuleta heri, kufungua nuru kabisa ya mafanikio yako, lakini pia kufungua nyota zilizokuwa zimefungwa. Wewe ambaye nyota yako imefungwa, mambo yako hayaendi vizuri, basi utatumia dawa hii ama utatumia dawa hii unayoiona hapa. Unga huu unaoona hapa kwenye hili kopo ni dawa inayoitwa mfunguo. Dawa hii imechanganywa dawa nyingi sana humu za kwenda kufungua. Mfunguo wenyewe original imeingia, lakini pia ziko dawa mbalimbali na vizimba vimeingia humu, na wewe ukienda kutumia utaona mafanikio yake, utaona mwendelezo wake ukiwa ni mzuri kabisa. Dawa hii itakusaidia sana wewe ambaye nyota yako imefungwa, wewe ambaye ukilala uoti ndoto za kufungua maono yako. Kila binadamu ana ndoto za kumuonesha maono yake kwamba atakutana na nini, jambo gani awe makini nalo. Lakini kama utokewi na hizo ndoto, basi ujue kuna mambo yamefungwa kwenye nyota yako. Kwa hiyo hata ukioga dawa za mvuto ule mkali bado haitakusaidia kwa sababu umefungwa nyota yako. Kwa hiyo hata ukioga dawa za mvuto hazitokwenda kufanya kazi, nyota imefungwa, dawa zitadunda tu. Kwa hiyo utatumia dawa hii mfunguo na itakusaidia sana ndugu zangu. Inshallah tukutane katika masomo yajayo. Na wewe ambaye upo nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam unaweza ukanipigia simu, namba hizo hapo. Wewe ambaye upo ndani ya Dar es Salaam piga simu pia uweze kufika ofisini. Na kama wewe unahitaji kutumiwa hizi dawa utatumiwa popote ulipo. Dawa zinafika kote Kenya, Uganda, USA, South Africa, dawa zinafika. Lakini nchi yoyote dawa zinafika, hata nchi za Kiarabu dawa zetu tunatuma na zinafika kwa ustadi mkubwa kabisa. Weka oda yako sasa, wewe ambaye unataka kutumiwa dawa, utumiwe dawa. Usikae na matatizo, usikae na shida, usikae na matatizo kama homa na magonjwa. Piga simu inshallah ndugu zangu.